Nashukuru kwa swali. Jambo la kwanza, mazao yote haya ni mazao ya msimu. Kwa hiyo kwa Muheza ambao ni wilaya inaongoza kwa Tanzania bara kwa kutoa mazao mengi ya spices, sisi nadhani tunachukua asilimia 80 ya mazao yote, kwa sababu ni kiwanda pekee ambacho kinachakata na kunasafisha kwenda Ulaya kwa wingi. Kwa hiyo kwa mwaka jana wote uzalishaji ulifika tani kama 200 hivi, na sisi tumesafisha tani 120. Unaweza kuona sisi tuna soko kubwa zaidi hapa, na kwa sababu tunafanya kazi na wakulima kama 1200, kwa sehemu kubwa ya mazao yao kupitia kwa AMCOS, kupitia kwa wafanyakazi mmoja mmoja, yote yanakuja hapa. Soko kubwa zaidi liko Ulaya. Pamoja pia Ulaya ikifika inasafishwa nchi nyingine, kwa sababu wale ndio wanasafisha kwa wingi zaidi na ndio biashara hiyo wanafanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna wateja wetu ambao tayari huko ni nchi nne ambao demand imekuwa kubwa sana kwenye kipindi cha corona hichi. Kwa hiyo tumejitahidi sana kwa kweli, kwa mwaka jana mafanikio yetu yamekuwa makubwa sana. Toka tumewekeza kiwanda mpaka leo mazao ambayo tumenunua yana thamani ya kama bilioni 1 na milioni 200. Barabara ni tatizo sana. Bahati nzuri ama mbaya, maeneo yote yanayozalisha viungo spices, iwe ni Morogoro, iwe ni hapa, kwanza nafahamu kijiografia ni milimani. Kwa usafiri mkubwa unakuta ni pikipiki, lakini sisi pia tunatumia mpaka trekta. Ila kuna muda mvua ikiwa nyingi hata trekta haipiti. Kwa hiyo najua serikali inajitahidi, barabara hapa inasogea pia. Kwa hiyo tungependa ingefika mpaka milimani, tungeshukuru zaidi.
Nimefurahi kuja kuona kiwanda hichi, ni kuonyesha namna gani ambavyo Watanzania nao tunaweza katika kuwezesha kuongeza thamani mazao ya shambani. Sasa wenzetu hapa wamejikita zaidi katika spices ambazo zina value kubwa, thamani yake ni kubwa hasa kwenye soko la nje. Sasa wakulima wetu wadogo wadogo nao wakiweza kulima spices hizi, mimi naiangalia kwenye mlengo kwamba wale walengwa wa Tassaf kaya maskini, ambao watu wa kaya maskini akiweza kuwa na kashamba kake kadogo kakulima hiliki ambayo ina thamani kubwa, ambapo soko pia na lenyewe lipo la hiliki yenyewe ikanunuliwa na kiwanda kama hivi, ikaongezewa thamani ikasafirishwa nje. Tayari tunawasaidia hao watu kutoka kwenye kaya hizi maskini kuweza kunyanyua kipato chao na kuwa na kitu cha ziada ili kuwasaidia kuwa na nyumba bora, kuwasaidia kuwa na maisha bora, kupeleka watoto shule na kadhalika. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa wenye kiwanda, lakini vile vile sasa ni jukumu kusukuma zaidi elimu hii ya mazao haya ambayo sidhani kama wengi wetu yamo akilini, kulima pilipili.